Akasema mimi namalizana na wewe hapa hapa.
Basi ndio hivyo.
Bwana, juzi umeozesha bwana. Mama mdogo umeozesha binti yako bwana.
Ah, mama mdogo kwa Hamisa. Ndio. Nikaozesha nakwambia. Tukampeleka kwa Bwana Aziz Ki, mwali mwali. Ndoa ikawa ndoa, mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo nipo rere nilikuwa pasoli niona.
Ile siku ya mahali, wakati mahali imepelekwa, wale ng'ombe walivyoingizwa pale, stori zikawa ni nyingi sana. Usiku wake nadhani ulifanya interview ambayo wewe ulizungumzia kwamba ni kawaida sana kwa sababu hata Wasukuma hutoa mahali ambao ni zaidi ya wale ng'ombe ambao walitoka kwa Hamisa juzi. Lakini kesho yake tu baada ya ile shughuli, stori zikawa ni nyingi kwamba wale ng'ombe bwana watano sijui wanne tu ndo walinunuliwa, wale wengine wamepelekwa kupigwa picha. Kasema mama akaumbuka, mama yangu.
Hivi mtu kwanza, ngoja nikwambie, kwa sababu kwanza wale wafugaji. Hivi unajua mama Hamisa mama yake yule anafuga eh?
Mama Hamisa
Wana ng'ombe wao wenyewe, kwa wana ng'ombe. Sasa kwa nini waongope? Kwa hiyo kama kukodi sasa wangeenda kukodi wale wao wachukue show off, alafu baadaye wanarudisha. Kwa nini wakakodi Vingunguti? Kwa nini wakodi Vingunguti wakati ng'ombe wao wenyewe wanao? Ulienda pale nyumbani kwao, kwa pembeni kulikuwa na zizi na mang'ombe yale, uliyaona? Hivi sasa wakodi siku zote hizo unatafuta kitu gani kwani? Kwani wakileta ng'ombe 10 alafu wakaleta ile milioni 30 kuna ubaya? Kuna mtu atauliza. Kwani kuna haja ya kuongopa mahali? Ukishaongopa tena ndio inakuwa nini? Kwa sababu hata akiolewa mtu na milioni 10 ni ndogo hiyo. Sio mchezo.
Wewe Ashura
Watu hapo wamezoea milioni 3, milioni 5, yani mahali mimi yani ziko hapo. Wengine wanaolewa milioni 2, wengine 1, wengine 500,000. Mwingine anakuambia sitaki mahali hata kidogo, nataka mahaba tu.
kashangaa kwa nini walimwengu hawataki kukubaliana na
Utaweza, wanaongea, wache waongee, let them say. Utafanya nini? Ni midomo jumba la maneno, mtoto kaolewa, leo wache wamuone. Kuona chuki ni kawaida ya binadamu. Kwa hiyo muache.
kila nikipita Instagram yako nikiangalia pale zile posti toka shughuli ianze kutangazwa nikasema da Sakina inaonekana hii shughuli imemvaa kweli.
Imemvaa. Kwa sababu Mama Hamisa ni mtu ambaye namfahamu, ndugu yangu, na undugu wa sisi Instagram kule wengi wanaishaga Instagram. Undugu wangu lelelele. Lakini sisi tuna undugu ambao hata yeye nilipomuoza mdogo wangu naye pia alifanya hivyo. Ndugu yangu hivyo, haya mchango huo hivyo. Yaani mambo yalikuwa hivyo. Sasa kama yeye alifanya kwangu, kwa nini mimi nisifanye kwake? Ndio undugu huo. Tunafahamiana, tujafahamiana Instagram peke yake. Na hatufahamiani kijuujuu. Kwa hiyo kama aliniambia shughuli ya mtoto, akaniweka paka grupu, heshima hiyo. Mbona wengine hawakuwekwa? Wanaishia kubwabwaja tu. Kwa hiyo mpaka umewekwa pale na maana akakuthamini. Unajua mtu anakuambia kitu chake jua anakuthamini. Akishaona thamani yako imepungua, na inapungua kwa namna gani? Watu wanaongea sana. Yaani utakuta mtu wewe unajua ndugu yangu, kumbe ukigeuka anakudoboa mpaka kwenye utumbo. Sasa mtu kama huyo una jambo lako hata kumwambia umwambie. Nimwambie wa nini? Kwa sababu namjua mnafiki. Sasa nimwite kwenye harusi ya mwanangu iweje? Naachana naye. Lakini wengine kwa sababu wako mbali, sio wote wanafiki. Mwingine sina ukaribu naye yeye hivyo. Nikija leo kwenye shule ataniuliza, "Hey, huyu naye vipi?" Siku zote tuongea nipe kadi leo. Umeelewa eh? Kwa hiyo hayo yako yote humo. Yapo wengine nishachuja mtu, naona kiwango chake cha urafiki hakitoshi kwa rafiki yangu. Alikuwa kweli ndugu yangu, ndugu wangu, rafiki yangu, labda mdogo wangu au nini, lakini mapenzi nilompa yeye hajanirudishia hayo, basi sio lazima naye nyang'anya mapenzi yangu na baki na mapenzi yangu. Baki kivyako, na langu sikwambii. Maki kupunguza kukwambia yangu ujue mimi ndio na wewe bye bye hiyo. Kwa sababu nakupa mapenzi nikiyaona unayapokea. Kama uyapokei unaniona bullshit, mimi naona wala habari gani sina.
Unaachana naye.
Aka ya nini? Maisha mafupi haya.
Hapo hapo Da Sakina, kwenye yale ambayo yaliendelea kidogo siku za nyuma, mambo ya Mange yale, Mange Kimambi na nini, yamerudisha urafiki wenu au siku ya mpigi kabisa story wewe na Mange Kimambi?
Na nani? Sasa Mange, ngoja nikwambie. Alikwambia wewe Mange rafiki yangu nani?
Nataka sasa uniambie kwamba Mange hivi si rafiki.
Mange anaishi Marekani. Haya ushoga huo unaupata wapi?
Ushoga wa WhatsApp.
Hebu niache ndugu yangu.
Ushoga wa WhatsApp.
Niache mtoto wa watu.
Ushoga upo haupo?
Mange, wewe unataka nichambe? Kumbe unataka nini?
Mabaya, ushoga upo haupo?
Yule ni ndugu yangu. Ndugu tu kama ndugu wengine basi. Lakini usiniambie shoga yangu. Aya, na chat naye WhatsApp unataka watu wanunue nini wajue nampa story zangu zao bure.
Lakini mnawasiliana.
Aka kuwasiliana kivipi?
Yaani kwa simu kujuliana hali.
Kama binadamu ikitokea kama kuna kitu kinasababisha tuongee, siwezi kusema siongei naye, naongea naye. Lakini sio Unayosema wewe shoga yangu. Shoga mimi ninavyojua.
Tokea ile timu la binti yako na nini hamjawahi kuzungumza?
Hatumezungumza. Sisi binadamu kwa tusizungumze na bado tunapumua. Utakiwe kuacha kuzungumza na mtu kama bado unapumua. Yaani kinachokufanya usiongee na mtu pale utakaposimama kupumua. Unless otherwise kuna mengine yanayotokea duniani. Utaki kusema na mimi siwezi kukulazimisha. Lakini kama tunaongea basi tunaongea tu. Binadamu hatuwezi kuacha kuongea kwa yani tu bila sababu. Naanza kufunga kwanza Ramadhani kesho kutwa. Hainiruhusu kunyamaza na mtu yoyote afu nifunge. Funga yangu itakuwa ipokelewe.
Kwa inawezekana mnazungumza lakini sio shoga yako.
Kwani wewe mbona umemshikilia Mange? Mtu move tu skip hapo. Hebu tu skip kwa Mange. Hebu mskip Mange mwache.
Hebu tumalizie ile la mwisho alafu tumwache.
Kwanza wakae na Trump wao. Yeye mwenyewe ndio huko wanatosha.
Hiyo inatosha. Tumalize moja alafu tumwache na Trump wake waendelee. Binti yako aliwahi kufanya kazi kwake Mange Kimambi, akatokea yaliyotokea. Akisema anamhitaji na wamalize tofauti zao arudi kufanya naye kazi, upo tayari?
Tu skip hapo.
Nijibu hiyo.
Na unataka afanye kazi tena na kivipi?
Na Mange.
Mange anafanya kazi zake mwenyewe.
Binti yake mtaka tena binti yake.
Binti yangu sasa hivi hawezi kumtaka kwa sababu kwanza ana kazi zake nyingine anafanya ambazo zimembana sana, kwa hiyo muda atakuwa hana tena.
Mambo ya kibinadamu sasa Mange ameona da nafasi ya huyu binti ni kubwa kwenye ofisi yangu. Hebu ngoja nimrudishe.
Mbona wako wengi sana jamani? Wako wengi sana, anaweza kufanya nao kazi, sio lazima Rehema. Na sidhani kama wataweza kufanya kazi tena. Kutokana na maslahi. Nafikiri tulishaliongea hilo. No, liko sensitive kidogo, naomba tusiliongee. Naomba niliskip.
Ila hawezi kurudi kufanya naye kazi.
Hawezi kufanya kazi kwa sababu tayari ame move on, anafanya kazi sehemu nyingine.
Sasa binti yako Ray yeye anaendeleaje na shughuli?
Hajambo, yupo kajaa tele kama pishi la mchele sana.
Vizuri. Maana leo nimekukamata bana, nikaona wewe ndio utuambie sasa ilikuwaje, maana kuna siku asa akapokea kichambo cha Diva the Boss. Nikajiuliza uliona au uliambiwa kwamba kuna tofauti kati ya binti yako na Diva?
Aliifuta lakini ile post. Nilimwambia mimi haraka sana aifute.
Ulimwambia Diva?
Sio Diva, nilimwambia binti ambaye nimemzaa mimi ndo nikamwambia.
Binti
Nikamwambia hata kama wewe mama kaanza kunichokoza, nikamwambia kama kakuchokoza, haja kuchokoza, futa, kwa sababu watu wote akikosea yule uwaga wanajuaga mimi nakaa namfundisha. Umeelewa? Yaani Rehema na mazingaombo yake. Unajua kila mtu ana mazingaombo yake, anamfanyia mzazi wake. Hata mimi nilifanya ya kwangu kwa mamangu, lakini ana kiwango chake. Rehema naye ana ya kwake. Anafanyaga mazingaombo mengi huko. Kwa hiyo watu ambao uelewa wao unaishia ambako umeishia, uwaga wanajua mimi nakaa na Rehema hivi tunafundishana. Lakini mimi ni mama ambaye nina misimamo, sijui nikwambie nini. Mimi wa no no, yes yes. Kwa hiyo ujinga uwaga sipendi.
Ukamwambia futa.
Mambo sijui ya fight back sijui vya ovyo ovyo sipendagi. Yaani mimi unaweza ukanidoboa nikacheka na wewe ukajua anacheka na wewe, lakini umeniumiza moyo wangu mpaka mwisho. Lakini bado naweza kuchekea. Huyo ndo mimi. Kwa hiyo wengi ambao anaamua tu kuyabeba anavyoyabeba, waga Rehema akifanya kitu anahisi nimemfundisha. Huyo sio Sakina. Na hanijui huyo mtu, yani sio rafiki yangu. Mtu ambaye sio rafiki yangu peke yake ndio atajua mimi kwamba naweza kufanya kitu na Rehema nikashare. Lakini marafiki wangu wa kweli wote wanaonijua mimi kindaki ndaki. Wakisema za mama yake nyinyi muoneni huruma, hawezi ajui. Ajui, ujue huyo ndo ananijua. Yaani ukishaona mtu ananitetea kwenye swala la Rehema mambo yake anayoyafanya, jua huyo ananijua na ni rafiki yangu. Lakini ukimwona tu na mama yake lao moja, ukiona mtu anakuambia hivyo, jua huyo sio rafiki yangu na katika maisha yangu hayupo mtu kama huyo.
Wewe ulimkataza kumbe asijibizane na
Sio Diva tu. Vitu vingi sana namkataza Rehema. Lakini kama mzazi, kama watoto wote tunaolelewa, kuna vitu ambavyo mtoto mbishi unafanya hata kama mamako hataki. Kuna mzazi ambaye anamtumaga mtoto wake, nenda mwanangu kwa boyfriend yule pale sio nini nini, afu kuna mtu anamtuma, si watu wanatoroka wanaenda. Ndio maisha yalivyo. Hakuna mtu mzazi anafurahi haya mazingaombo yanayotokea. Wakati mwingine ni cha kwako huwezi kuacha. Rehema ni mwanangu, nimchinje. Hata akinikosea nini nitachukua kisu nimchinje. Mimi sio Mungu. Na ngoja hukumu yake, yeye ndo atahukumu. Kwa hiyo sasa watu wanataka Rehema akikosea kosa, mimi tena na mimi tena nivuchukue, basi Rehema wewe nikuja ni mchambe, haiwezekani. Ni cha kwangu, tikiti bovu wanasema liko shambani kwako. Mamangu ndo alikuwa ananiambia, mwanangu, tikiti bovu liko shambani kwako. Kama utalichukua ulihifadhi, utalitupa, utalipanda mbegu liote vizuri, ni wewe. Lakini Rehema hata afanye nini? Yaani hata afanyeje?
Mimi siwezi kumkimbia, ila nitaendelea kumuelekeza kwamba Rehema bwana hivi na hivi, mbona mimi sipendi hiki, acha hiki, fanyaje wewe mtoto, mbona usikii? Hizo ndo maana nazosema. Kwa hiyo ukinikuta naongea naye, unaona wanaongea, kumbe ni mtupe. Mungu alinipa yule nikiwa kabinti. Mimi mwenyewe niko kabinti, lakini pale nilipomkamata yule mtoto mkononi, pale pale nilikuwa mimi. Mimi nimemzaa Rehema mkononi mwangu miaka 20 sina. Lakini nilikuwa kama na miaka 30. Nimemlea Rehema yule kama mzazi niliyetimia. Sijawahi kumbwaga hata siku moja hivi kwa mamangu afu nikaenda disco. Au nikafanyaje mtoto analia kule. Au nimbwaga mwanangu ajala. Nimemlea vyema kweli kweli.
Hapo hapo kwenye kumwelekeza Da Sakina. Maana unasemaga unamuelekeza kwamba hiki fanya, hiki usifanye. Nimeona watu wanamsema kwamba binti yako sasa kwamba ni kama anataka kujibishana na Diva baada ya ule ugomvi, kwa sababu siku hizi anaonekana sana na Abduli bwana ambaye aliwahi kuwa mume wa Diva. Nataka nijue sasa hivi kama mama nawe labda ushapewa taarifa na binti kwamba labda wana mahusiano au urafiki wao upoje?
Abdul na nani? Abdul na Rehema. Abdul Razaki. Wanajibishana kwani kwa ajili ya yule mwanamume au kwa ajili ya mambo gani? Mimi sielewi wale wanajibishana nini.
Ndio hapo sasa. Nasema sasa binti yako siku hizi yuko karibu karibu na anaonekana na Abduli.
Mimi kama nyinyi mnavyoona, na mimi niliona kuna picha zile wanamvalishana sijui hizo. Labda yeye ndo anamvalisha modo, yani wanasemagaje yule ndo nini designer wake.
Designer.
Labda designer wake huwezi kujua. Lakini
Taarifa za mahusiano huja?
sijapewa, siwezi kuzijua na hawezi kunipa juu juu hivyo. Kama kweli taarifa za mahusiano zipo, Abdulrazaki atakuja nyumbani kwangu, atagonga mlango, ataniambia nataka mke, mimi nitampa mke. Kwa sababu yule si mwanamume, na mwanamume yule anatakiwa awe na wake wanne, Diva mmoja, si ndio? Alafu na yule mwingine sijui yule mwingine wa pili, yule wa juu sijui ndo Rahma sijui kitu gani anaitwa nani yule dada.
Kwa binti yako akiwa watatu.
Na mimi najua katika wanne wanatakiwa wawe wale. Kwa hiyo kama Abdul nani huyo Abdul kamchagua Diva, Diva sex lady, labda kamchukua kwa ajili ya vile anavyo nini ule macho yake sijui kitu gani chake sijui nini chake. Kaja kwa yule mwingine kamchukua kwa ajili ya upotabo wake, bado anaruhusiwa kuchagua mwingine mnene ana manyonyo, labda anapenda manyonyo alale asinzie. Mimi namruhusu aje kumchukua. Maka anaweza akapenda pale nyonyo na jicho, huku akapenda mguu na nini, huku akapenda kiuno na vajaji, huku akapenda tabia, huku akapenda wife material. Ruksa akija kuchukua na achukue, hata nitampa huyo Rehema akimtaka, na bado ana nafasi nyingine moja akaongeza wanne, shauri yake. Shauri hao watajijua wenyewe kama wana mapenzi hawana.
Sasa hivi Da Sakina atakubali binti yake aolewe mke wa pili wa
Nitakubali, si mwanamume yule. Wako mwambie aje kumuoa. Huyo Abdul kama kweli anataka kumuoa. Mimi naona wanapiga picha sinema sinema tu. Lakini kama kweli mume na aje, mimi nitampa mke.
kama kweli atamuoa.
Hata mimi saizi nataka mkwe, mwambie aje. Abdul, kama kweli unataka mke nitakupa. Labda anapenda manyonyo, alale pale apate usingizi. Wengine na ugonjwa wao ujue. Mwingine labda anapenda jicho. Mwingine anapenda mguu, mwingine kwa hiyo kavitafuta kote kapata kimoja kimoja, kila sehemu anapata kimoja, wanne unakatimiza basi. Mwache amchukue. Ruksa washajijua wenyewe. Kwa hiyo wakitukanana kwa ajili ya Abdul, shauri yao mimi sijui. Ila kama ikija barua nyumbani kwangu, ishakuwa kama kuja kutembea tu kama mtu tu mgeni mdogo wangu kwangu ashakuja.
Ashakuja.
Kwa hiyo hata kama mimi dada yake au kama ni hiyo kama mama.
Abdul kumbe anakujaga nyumbani.
Kwa hiyo akija nyumbani kwangu siwezi kumfukuza mtu kutembea. Lakini mahusiano mimi sijui. Mimi najua tu labda
Anapokujaga kutembea unatambulishwa kama rafiki yake au mfanyakazi mwenzake.
na kwangu wamekuja watu wengi kwetu. Hata sijui wote wana mahusiano na sisi mule ndani kwetu.
Huyu Abdul yeye unaambiwa ni designer wake au ni?
Mimi sijui, mimi najua tu rafiki yake. Rafiki yake wana hiyo wanafanya program zao pamoja. Sasa kama wana mapenzi, hujui mtoto wa kike huwezi kumfuga.
Lakini nyumbani kwa unaletewa wageni wengi. Lakini huwa unaletewa wageni.
Sio lazima anawaleta yeye, hata Eli kijana wangu wa kiume analeta wageni. Anawaleta Ruhusi na mtoto wangu wa mwisho last one na marafiki pia analeta. Mimi mwenyewe na marafiki zangu wanakuja. Kila mtu pale, hata dada wangu wa kazi na rafiki zake na ndugu zake wanakuja. Kwa hiyo nyumba yangu mimi ya wageni. Kwa hiyo sasa kuna mapenzi.
Da Sakina.
Hatuwezi kuyaingilia shoga yangu. Yeye yote anaruhusiwa kuja kumuoa, hajaolewa Rehema. Ruksa kuja kuoa.
Da Sakina, tumekutana na wewe ambaye una binti yako ambaye barua unazo?
Ila barua ninazo nyumbani. 3.
Na hujajibu hata tatu.
Na barua hizo za Rehema. Kwa hiyo nikiamua tu bwana wewe, kwa sababu bado unamtafuta nani? Chukua moja hapo haya. Anazo barua 3.
Sasa kwa nini huzijibu hata moja kwamba hii inanifaa inamfaa?
Hajanijibu mwali. Mwali akiniambia mama huyu hapa sawa. Lakini kama bado bana, lakini barua ndani 3 ninazo.
Katika hizo hamna ya Abdul.
Hilo tena usema wewe.
Mimi sijui, najua yule mume wa mtu ana wake wawili. Kwa hiyo kama anataka kuongeza, mwambie Abduli aje.
Sada. Na Sakina, wewe bwana una binti yako ambaye ni maarufu na anaonekana kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona baadhi ya watu kama wameona sio sawa kwa kilichotokea kwa dada yetu Khadija Kopa, mama yetu, mimi ni mama yangu, nadhani kile ambacho kinaendelea kwa upande wa mwanae Zuchu, maneno kwenye mitandao ya kijamii na yeye kama kuchoka. Juzi tumeona kuna kauli ameitoa kumwambia Maimartha wa Jesse kwamba amechoshwa na kauli za watu kwenye mitandao za binti yake, yani wamwache binti yake aishi maisha yake, na kama Wasafi hawamtaki basi wawaambie walipe ili aweze kuondoka. Watu wanasema kama mama alitakiwa atulie na achane na haya maneno ya watu kwenye
Ila ukimuona mtu mshambenga, yani wewe unamuona kabisa mwanao mtu anamfanyia unafiki na mtu wenyewe unamjua akija dada au mama au auntie, unaona kabisa mwanangu huyu anamfanyia unafiki, hata mimi namshushua. Kwa hiyo ni haki kutetea watoto wetu, ni haki yetu. Kuwaambia tu mtoto wangu hapa unakosea, umefika mbali, ni wajibu wetu.
Wanasema kwa sababu mtoto wake ni msanii, ilitakiwa akubaliane tu na vile vitu.
Lakini kumuona akubali vipi? Yani kusemwa mwanangu kila saa. Yani wewe muandame mwanangu kila saa, ukiamka unalo. Ukiamka kweli unajua watoto wanakosea eh? Wanakosea, hakuna mtoto alikuwa perfect. No one. Watoto wote wanakosea, hata sisi tulikosea kwa wazazi wetu. Lakini hiyo haina maana kwamba umdoboe mwanangu kuanzia nyayo hadi kichwa, kila siku unaye, umeamka naye, umelala naye, mwisho apaliwe. Inapofikia hivyo na mimi hata mimi nitaingilia. Naomba muache mwanangu mpumzishe. Hakusema kwa nia mbaya, ni uchungu wa mwana. Leba tunakuwaga peke yetu. Hata mababa hawapo. Baba wa kizungu huko. Lakini sisi tunakuwa peke yetu tunasaga meno. Sasa iweje wewe unidobolee mwanangu kila siku? Ikifika ushambenga wako unauleta sana unafiki, maana kuna habari, kuna unafiki, kuna ushambenga. Hivi unaweza ukavi minimize at least kutokumuumiza mwingine, lakini ukifanya too much watakukera wenzio, watu watakuchukia. Umenielewa eh? Kwa hiyo kama unavifanya too much na ukamkera mwingine, lazima aseme mwanangu, wewe ukamsema tu leo umemsema jicho, kesho umemsema kichwa, kesho umemsema nini? Wewe umefanya mangapi? Na sio Maimartha tu, wako wengi. Wako wengi tu, huwezi kumdoboa mtoto wa mwenzio non stop. Wa kwako wako perfect. Wewe unakati unasema watoto wa wenzio, vya kwako viangalie, hata kama vidogodogo ndio vinakuwa hivyo. Mimi kuna watu fulani hivi na wahifadhi kwa majina. Walikuwa wakimwangalia Rema, si wengine tuloza mapema watoto wetu wanakuwa haraka haraka, wakaona wamekuwa walikuwa midomo kila saa. Sijui nini, mimi wa kwangu, mimi wa kwangu, lakini da, Mungu halali hapa hapa duniani. Kesho kwa Mungu tunaenda kuhesabu tu huko. Na atawalipa mmoja mmoja. Anayeona mwenzie anafanya makusudi, kwa sababu hakuna mtu anayefanya makusudi kwa mtoto. Kila mtu anataka mtoto wake anyoke kama rula. Ukiona mtoto amepinda, wakati mwingine mzazi unashindwa. Kwa hiyo nionee huruma mimi. Sio unataka kuniona mimi tu kwamba ninafurahia. Mimi nitafurahia ujinga bwana. Kwa hiyo wewe unalolichekelea kwa mwenzio na wewe get ready. Kwa sababu una hivyo vinyinginya vyako vitakuwa tu. Hakuna atakayekaa pale pale kama hata mbegu si zinaota zina hivi. Kwa hiyo akae tayari. Kwa hiyo unachokitaka wewe kiwe kwako salama, basi muombee na mwenzio, usimseme. Ukimfagilia mtoto wa mwenzio akae salama, hata wewe Mungu atakuprotect. Lakini wewe mtoto wa mwenzio unamshadadia, unamshadadia, wewe wa kwako unawaweka wapi? Watapita hapa hapa.
Sasa kile tumalizie tukafanya press bana, ndugu yangu. La mwisho, Hamisa ameolewa bwana na ng'ombe wale 30, ng'ombe wangapi zile na mahali milioni 30. Umetuambia hapo binti yako anayetaka alete barua na barua unazo tatu. Wewe mahali unataka ije shilingi ngapi au
Tikiti.
tikiti moja?
Moja kubwa. Ili nikila napenda sana tikiti. Kwa hiyo nikila mimi na mali of course wanalipiwa wenyewe wanawake. Kwa hiyo mwenyewe atajisemea, lakini hata mwenyewe nilimshawahi kumsikia tikiti tu nileteni mnioe. Kwa hiyo anayempenda naona hata tikiti atakubali.
Alete tu tikiti. Una mambo mengi.
Hujaona ule utani mmoja wanasemaga ara elfu ara si Rehema si ara anaolewa kwa tikiti. Ndio maana na mimi namtania. Tikiti linamtosha.
Tuanze kwenye Biko Express.
Okay. Karibu katika ulimwengu wa Biko Express, ulimwengu mpya, new balozi hapa. Ngoja nikatangazwe kwanza. Ndio nimwage ujaka hapa bado.